Akimwonyesha Fei, unaona, ila ule ukimya wa Fei ule ila sio sawa. Tuta
Kwanza kabla hujamalizia hapo issue ya Gilimugisha, Juma atuambie kulikuwa kuna 80%.
Na nane 88.
Sasa Mkenge, wewe Mkenge unanukuu vibaya. According wakala wa Gilmugisha, si ndio?
Ndio
Ndio alozungumza dili ya Gilmugisha pamoja na Young Africans imefikia asilimia ngapi?
88.
Mimi nimenukuu kile ambacho wakala ambacho yeye kakizungumza.
Umetumenukuu tu, si kwa ubaya,
Basi nikajua baba Juma kachimba sehemu.
Hapana, na yeye mwenyewe na wakati anaulizwa akasema hela ambayo nyinyi mnaoidemand ni pesa nyingi, bilioni 10.
lakini
Akacheka kwanza, afu akauliza una wasiwasi na Young Africans? Yanga hela wanayo, sema tu kwamba wanaona tu ubaili kutoa hiyo nini, hiyo pesa.
dirisha bado kuna siku nyingi tu zimesalia.
Yes, tusimalize pia maneno ya kufanyaje, ya kuongea.
Tusimalize, tusubiri, bado wachezaji wawili na bajeti bilioni 15.
So amesema kimataifa bado wachezaji wawili, basi tusubiri tuone
Kwa hiyo inawezekana wengine wakawa wametumia bilioni 5, Gilmugisha akamaliza 15.
ya usajili.
Sasa mengi ambayo yamejiri kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo tetesi za Feisal kujiunga na klabu ya Yanga. Yanga ndiyo ambayo inahusishwa zaidi, kama kwa 100% Yanga anachukua 60% alafu Simba anachukua 40%. Mzinga alikuwa na ya kuzungumza mara baada ya tetesi hizo kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Ninukuu hapa kwa uchache kile ambacho amekizungumza Gharib Mzinga, mtangazaji huyu kutokea pale Azam TV, anasema kwamba Yanga wana faida mbili kwenye hii biashara ya Feisal. Kwanza ametoka pale kwao, lakini pia ni klabu ya Tanzania, inajua hila na fitna ya kumpata mchezaji anayecheza hapa, ila watapata upinzani mkali sana kwa sababu Fei anahitajika na vilabu vingine nje ya Tanzania, ni material ya kucheza timu kubwa. Hautakuwa ni usajili wa kushtua kama ambavyo watu wanavyozungumza kama utafanikiwa. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekizungumza Gharib Mzinga. Mimi nimechukua hii, hautakuwa usajili wa kushtua. Ukiachana na hayo, kwa misimu ya hivi karibuni tangu ajiunge na Azam, yani kila msimu anaenda Simba, anaenda Yanga, anaenda Simba, anaenda Yanga. Kwa nini inakuwa hivi Mkenge? Yani kila msimu Feisal ni anahusishwa zaidi na kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, ndani ya klabu ya Azam.
Mimi nina vitu vitatu vya kuzungumzia kuhusu issue ya Feisal. Issue ya kwanza, hatuwatendei haki Azam. Na jana niliandika, kama ulipita kwenye peji yangu, leo nimeandika. Gari amezungumza, amesema Feisal ni material za timu kubwa. Azam sio timu ndogo. Inategemea tunalinganisha na timu gani. Huwezi kutaja timu tatu kubwa katika nchi hii ukaacha kwa maisha ni Azam. Kwa sio timu ndogo. Na sio katika nchi hii, hata katika huu ukanda wetu Afrika Mashariki, ukanda wa CECAFA, huwezi kuwataja Azam kama ni timu ndogo kwa sababu kikombe ambacho kinashindaniwa katika ukanda wetu nani?
Kwenye tatu inaingia kwenye timu tatu bora.
Tanzania. Azam wapo.
Una define vipi timu bora kwenye makombe au kwenye pesa?
Achana na pesa. Achana na pesa.
Mataji.
Pia mataji ambayo Azam, kombe gani ambalo Simba na Yanga wamechukua katika nchi hii Azam wao hawajachukua?
Coast?
Coast. Kuna makombe ya Azam kachukua, Coast hajachukua.
Ngoja. Yaani kwenye timu kubwa Coast na Azam ipi ambayo unaiweka?
Coast ni timu kongwe kaka.
Kwa wote kwa kubwa kwenye fan base pia mashabiki.
Ndio kwa sababu wao si wakongwe, lakini sio timu kubwa. Leo hii huwezi kuicount Coast ni timu kubwa kuzidi Azam
Kimataji.
kwenye kila kitu, kwa sababu hata mashabiki bado Coast haina mashabiki kwa zidi mashabiki wa Azam.
Mimi nazungumzia Hapana, hapana. Si tunaona kwenye viwanja Mkenge. Yaani hebu angalia kati ya mechi tu za kawaida wakicheza Coast na Azam.
Kwani Juma, wewe timu zako tatu kubwa zipi? Timu zako kubwa tatu?
Timu zangu tatu
Azam haipo kwenye hizo timu kubwa
kwenye timu kubwa, sababu mimi nitaidefine kwenye mataji pamoja na fan base ya mashabiki.
ambayo Azam FC haingii hapo ndani,
Sasa kwenye mataji ukiweka na Coast, Coast unawaonea
ambayo Azam inaingia ama haingii kwenye hizo tatu?
Kuna Mtibwa
Tatu tu, yani kabla ya hizo nyingine.
mbele ya Azam.
kwenye mataji. Mtibwa ana mataji mengi ya ligi kuliko Azam.
Sawa na mataji mengi.
Sababu Azam ana taji moja tu pekee.
Mtibwa na CECAFA. Mtibwa na CECAFA.
Kwa hiyo basi sawa, Azam FC unaweka kwenye nafasi ya ngapi Juma?
Tunazungumzia si mataji ya ndani.
Yaani kwenye timu tatu unaiweka kwenye nafasi ya ngapi?
Kwenye timu tatu.
Ili mjadala usiwe mrefu sana.
Sema tu wapo au wapo
Ukiwatoa Simba na Yanga kuna Mtibwa na Coastal Union.
Kwa hiyo ina maana Azam FC haingii kwenye top 3 ya timu kubwa.
Yes.
Tuendelee Mkenge.
kwake yeye.
Kwangu mimi.
Ila kwako Mkenge?
Kwangu mimi Azam wanaingia.
Of course naheshimu mawazo ya Mzinga, lakini kusema Fei anaenda kucheza timu kubwa zaidi, mimi nafikiri ni kuwadogosha Azam. Ni kama vile tunawaona Azam hawana haki ya kuwa na mchezaji kama Fei. Yaani ni kama vile Fei ni samaki mkubwa katika bwawa dogo la kuogelea.
Ya kuogelea.
Jambo moja. Jambo la pili, mimi naamini Fei kama kuna siku ataondoka Azam, ataondoka Azam aidha mkataba wake umemalizika ama ni kitu gani, ama yeye mwenyewe ameamua kuondoka, lakini sio masuala ya kifedha. Kuna mara tulikuwa na Juma tuliambiwa figa ambayo Waarabu walikuwa wameweka kwa Fei, hapa kuna timu yoyote ingeweza kukataa hiyo hela, lakini Yusuf kasema nyinyi si mna hiyo hela, sisi hatumuuzi. Lakini kama mchezaji mwenyewe yeye atadimandi kuondoka, na uzuri Azam sio watu ambao wanaweza yani kukuzuia sijui nini, si ukaondoka akachoma jezi moto kama ambavyo tumewahi kuona kwa baadhi ya wachezaji wakaongea maneno mabaya. Sisi wote ni mashuhuda, tuliona alivyoondoka nani Sure Boy kwenda kujiunga na Yanga, tuliona alivyoondoka Mudathiri kwenda kujiunga na Yanga, na tukaona pia alivyoondoka na Dube. Of course kulikuwa kuna vitu vingi, lakini bado hakukuwepo na huo mkinzani wa hivyo kusema labda sijui na nini, watu wanatunishana mabavu, hatujaona. Kwa hiyo mimi naamini kama Fei ataamua kuondoka Azam ni yeye ameamua, lakini sio wetu watu wanaenda na vihela vyao pale ndio wetu wale wakamuuza.
Nakumbuka
Na kingine Azam haimzuii Fei, sio kama labda inamhitaji Fei hivyo, lakini naambiwa Latifa, muda mwingine Simba akiwa mbugani sio mara zote akiunguruma anakuwa na njaa, muda mwingine anakumbusha swala digidigi, uwepo wake tu nipo.
Nipo.
Lakini jambo la tatu kabisa, binafsi imenichosha. Kama kuna kitu ambacho mimi kimekuwa kikinichosha, kila dirisha la usajili linapofungwa na linapofungwa, yani Fei ndio imekuwa ni habari ya mjini. Utasikia mara ukimsoma mchambuzi huyu dilidani, ukimsoma mchambuzi huyu sijui imefikia 80%, na wengine wanamvalisha hadi jezi.
Confirmed.
Dirisha likifungwa utamwona Fei anachukua begi lake, ameongozana kina zaidi, kwenda kupanda ndege, kwenda pre-season.
Wanaenda zao.
Mimi nimemaliza bwana.
Kuna kitu pia alikizungumza Geoffrey wakati nafanya naye mahojiano, Kamanda alisema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo anavikumbuka kwa Fei ni kauli yake ya kwamba ili arejee ndani ya klabu ya Yanga kuna kiongozi pale aondoke ili yeye ndo arudi.
Kamanda huyu.
Ile kauli hajaifuta bado, kwa hiyo anapata kidogo ukakasi kwamba inawezekana vipi? Juma, kwa nini Fei anahusishwa zaidi na klabu ya Yanga, lakini pia hiyo nguvu ya Yanga kumvuta Feisal kurudi tena Jangwani ipo?
Kama kuna kitu ambacho Latifu hupaswi kuweza kukiamini kabisa, ni hizi kauli za wachezaji. Mara nyingi huwa wanapewa script ya nini ambacho wanatakiwa kuweza kukizungumza kwenye upande wa vyombo vya habari, si ndio? Marcus Rashford alishawahi kuzungumza akiwa na United kwamba mchezaji bora wake wa muda wote ni Cristiano Ronaldo, si ndio? Baada ya kwenda FC Barcelona, nini kilichotokea? Aliulizwa mchezaji wake bora akamtaja Lionel Messi. Sasa ukianza kucompare hizi kwamba huku Ronaldo huku unaona sasa kwamba ni mazingira kwa namna
Mazingira.
Usaliti wa wazi kabisa.
ambavyo yes. Kwa hiyo kwa upande wa Feisal tuweke akiba maneno. Chama wakati anasajiliwa na klabu ya Young Africans, miongoni mwa vitu ambavyo alivyovizungumza kwamba ameenda Yanga kwa ajili ya kushinda ubingwa wa Afrika. Sasa ukikaa ukiwaza kwamba Yanga watashinda ubingwa wa Afrika mwaka gani, ndipo unaanza kupata maswali mengi. Msimu ule ambao ulioisha Young Africans walitangaza target yao ni hatua ya makundi, si ndio? Na tuliona alienda pale wakaishia pale. Baada ya hapo hamna jambo ambalo lilienda kwenda kufanyaje, kwenda kuendelea.
Kuendelea.
Kwa msimu huu ndo ametangaza kwamba target yao ni kufika hatua ya robo finali. Kwa hiyo unaiona hiyo progress kwamba hata wao wenyewe hawaamini kwenye kushinda ubingwa wa Afrika kwenye leo kesho tu. Wanaamini kwamba ni progress inaweza ikaenda kidogo kidogo wakaenda wakashinda huo ubingwa wa Afrika. Na ili kuweza kufikia sasa kwenye hizo hatua za robo finali, nusu finali mpaka kwenye upande wa hatua ya finali, unahitaji uwe na nishati za wachezaji kama kina Feisal Salum, si ndio? Tumeona kuna DNA ambazo Young Africans wameanza kuziingiza kwenye upande wa kikosi chao. Mkenge ameizungumza Azam kama ni moja kati ya timu kubwa, si ndio? Lakini timu kubwa unaizungumzia katika mazingira gani? Cha kwanza kabisa, Timu kubwa unaizungumzia kwenye fan base ya mashabiki, si ndio? Je, Azam wanapokuwa hawapati matokeo mazuri, kuna hiyo pressure ambayo wanaoipata kutoka kwa upande wa mashabiki. Ukiona kwamba pressure inakuwa ni ndogo na wazungumzaji ni wawili watatu, basi ni timu ambayo unaiona haina hiyo pressure. Lakini kwa nini nimemtolea mfano wa Coastal Union? Coastal Union kimataji ya ndani wana mataji mengi kuliko nani? Kuliko Azam FC. Na Coast mimi nimebahatika na
Mangapi? Mangapi mataji?
sina kumbukumbu nzuri sahihi, lakini nimekuwa sehemu pia ya baadhi ya mechi za Coastal Union. Nishai kuona mpaka viongozi watu wanashikana mashati. Yaani hiyo half time tu timu imetanguliwa tu goli moja au goli mbili.
Kwamba Azam hamna kushikana mashati.
Hapana, tujai kuona hicho kitu. Yaani kuna namna unaona watu wanashikana mashati.
Sasa samani Juma, samani.
Ushanielewa?
Inawezekana pia na ustaarabu pia wao viongozi.
Tofauti ya Azam. Tofauti ya Azam labda na Simba na Yanga na Coast na timu nyingi tu. Azam ni timu yenye inayomilikiwa, ina mtu wake. Hizi timu nyingine ni timu za wanachama.
Zina watu.
Na ndio maana Azam huwezi kusikia unafanyika uchaguzi. Mnamchagua nani?
Ili iweje?
Mtu tu. Tena uzuri mwenyekiti wa timu ile, no, mmiliki wa timu ile ni mzee wetu Jamal Bakhresa Bui.
Sawa.
Atasema tu bwana leo mwenyekiti kwa fulani, kesho kwa fulani. Hakuna atakayepinga. Wewe kama utapinga, utaenda kupinga na nyumbani, kwa nyumbani uko na mkeo.
Sasa hiyo
Hiyo sasa Juma huwezi kuiona.
lakini kwa Coast hicho kitu unafanyaje? Unakiona. Wakati Feisal anajiunga na Coast ya Azam FC, aliulizwa moja kati ya ndoto yake ni ipi. Alichokizungumza ni kwamba amekuja Azam kwa ajili ya kushinda mataji, si ndio? Of course walishinda taji la walishinda
Nani sasa?
Azam, walishinda ile taji ambao walienda kwenda kucheza na timu kutoka Rwanda. Ilikuwa ni kipindi cha pre-season. Wakashinda hilo taji, si ndio? Kwa msimu huu ambao umemalizika wamefanikiwa kufika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho
Finali
Group stage ndio.
na group stage.
kwa mara yao ya kwanza, si ndio? Ni sehemu ya hatua, sio sehemu ya mafanikio. Sasa kwenye miaka mitatu ya Feisal Salum,
Ambayo Coast wanayo.
misimu miwili nyuma amecheza michuano ya kombe la shirikisho, inakuonyesha ni timu kubwa, si ndio?
Mimi ngoja nikwambie kitu Juma. Ngoja nikwambie kitu. Ukubwa pia wa timu una vitu vingi ndani yake. Kwanza malipo ya wachezaji. Sio biashara. Lakini pia uwekezaji. Lakini pia basi tutengenezee dabi katika nchi hii. Ukitoa hizi Simba na Yanga dabi yao, lakini bado kuna Mzima dabi.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Dar es Salaam dabi pia.
Leo ukimsimamisha Khalid Aucho, si ndio?
Ukitazama hao, subiri, ngoja nimalizie. Ukitazama Coastal kama wana dabi yao dhidi ya nani wale? Wana Kimanumanu, wana African Sports.
Dhidi ya nani?
Dabi yao ipo tu kwenye maandishi, lakini kiwanjani hakuna kitu.
Dabi.
Lakini leo kia bwana leo
Mi nadhani hapo, ngoja kwanza tutakuja tutaendelea, lakini pia mwanamichezo ambao unatufuatilia unao nafasi ya kuchangia pia kwa hiki ambacho kinaendelea hapa. Tunasema timu tatu kubwa Azam inaingia kwenye hiyo listi ya timu tatu kubwa kwa maana ya Simba, Yanga, Azam, au wewe unaiweka timu gani?
Azamu hapo vizuri tu.
Tupate mapumziko kwa ufupi, lakini pia endelea kuchangia kupitia PMTV Live hivi sasa, nitakuja kupita nayo tukirejea hapa. Tupumzike kidogo, tutarudi kusalia kuendelea na yale ambayo tumesalia nayo.